Bunge la Tanzania limeyataka makampuni yote na wadau wa madini nchini kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Aidha, limewataka kujiepusha na biashara ya ujanja ujanja, ikiwemo kurejesha kidogo inachokipata kwa jamii inayowazunguka. Wito wa bunge umetolewa na Spika Job Ndugai alipokuwa akifungua maonesho ya madini katika viwanja vya bunge jijini Dodoma, ambapo pamoja na wito huo amewataka wadau wote wanaoshiriki maonesho hayo, zikiwemo taasisi za serikali na sekta binafsi, kuyatumia vyema maonesho hayo, ikiwemo kuiambia serikali na kuishauri pale inapoona inafaa.
Lakini pia ni matumaini yangu kwamba wadau ambao shughuli zenu zinafanana, ni fursa pia ya kuijulisha na kuiarifu Wizara ya Madini katika maeneo ambayo bado mnaona yana mtatizo hapa na pale, au kuijulisha serikali kwa ujumla ili kuona namna gani ya kuzidi kuboresha shughuli za uchimbaji na utafutaji wa madini na uuzaji wa madini hayo katika nchi yetu. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, itaendelea kuweka na kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya madini ili kuhakikisha kwamba madini yanawanufaisha Watanzania wote.
Kwa upande wake, naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo akizungumza kabla ya kuanza kwa maonesho hayo, ameyatolea wito waoneshaji kuyatumia vyema maonesho hayo kubadilishana uzoefu, ujuzi na masuala mengine ili kuleta tija.
Ni matarajio yangu kuwa washiriki katika maonyesho haya watatangaza fursa walizonazo pamoja na bidhaa wanazozizalisha. Vile vile ni imani yangu kuwa maonyesho haya yatatumika kwa washiriki kuweza kubadilishana mawazo au uzoefu na ujuzi katika shughuli za madini na pia kupata elimu ya masuala mbalimbali katika uendeshaji wa shughuli za madini. Mheshimiwa Spika, nipende kusema kwamba vile vile kwa kufanya maonyesho haya hapa katika kipindi hiki cha Bunge na hasa kuelekea katika bajeti yetu ya Wizara yetu ya Madini, ni fursa vile vile nzuri kwa wabunge wetu kupita na kuweza kuona na kujifunza mambo mbalimbali yanayotokana na madini. Hii itatusaidia sana wabunge kupata uelewa, na hata pale wanapotushauri bungeni, basi wanakuwa wanashauri kitu ambacho wanauelewa nacho.
Maonesho hayo yanakuja ikiwa bado muda mchache kwa Wizara ya Nishati na Madini kuwasilisha bajeti yake pendekezwa kwa mwaka wa fedha wa 2019-2020. Kutoka jijini Dodoma, Fredi Mwanjala, Maelezo TV.